Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Vijiji vya Likweso na Wenje ambavyo vipo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma vimekumbana na changamoto ya kukosa barabara kwa wananchi hao. Wananchi wa vijiji hivyo wamesema vijiji hivyo vilikuwa haviwasiliani kutokana na kukosa barabara, hali iliyosababisha wananchi hao washindwe kusaidiana haswa katika upatikanaji wa chakula.
Shida tulikuwa nayo, kwa mfano usaidianaji wa chakula, ilikuwa mtu akiendee kula au mtu ajie huku kupitisha kwake ni kazi, lakini baada ya mambo hayo ni kwamba chakula kule tunaendea na wale huku wanajia. Kwa hiyo mawasiliano ni kwamba hata na serikali tuna kokote kule tunafika bila matatizo yoyote.
Kwa sasa hivi barabara hii itarahisisha mambo mengi, hususan sisi kama wakulima wa korosho. Mazao yetu ya korosho mengine yalikuwa yanalalia huku kwa sababu ya kutopitika kwa barabara hii. Kwa maana kwa sasa hata Kifuku barabara hii itakuwa inapitika vizuri bila matatizo yoyote.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ilituidhinishia kiasi cha shilingi milioni 480 kwa ajili ya kuifungua hii barabara, ambapo kipindi cha nyuma barabara hii haikuwepo kabisa.
Tuna kazi moja ya ujenzi wa barabara za lami hapa Tunduru mjini yenye urefu wa kilomita 1.6. Barabara hiyo inajengwa katika kata ya Mchangani kilomita 0.7 na kata ya Nanjoka kilomita 0.9.
Tuendelee na Kurasa. Wajawazito wa mtaa wa Mgeni Nani kata ya Kijichi wanakutana na changamoto kubwa wanapokwenda kupata huduma za afya Kigamboni. Wameiambia Kurasa kuwa wagonjwa wamekuwa wakipata shida kufika katika kituo hicho kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Barabara sio mzuri, na nafikiri serikali nao pia wanaiangalia, wanaifumbia macho. Ukiangalia sasa siku hizi ambazo zinakuwa mvua hakuna, ndio tunapata nafasi ya kutembea, lakini mvua ikinyesha njia nzima inakuwa na nini? Na madimbwi. Sasa hebu uangalie serikali kwa jicho la tatu.
Hii barabara inatokea sana kwa sababu kwanza barabara ni ambayo ni ya muda mrefu, lakini haifanyiwi kazi inavyotakiwa. Natamani serikali hata kesho kutwa itutengenezee barabara hii na sisi tujikute kwamba na sisi tuna haki ya kulipa kodi katika nchi hii.
Wakati mradi huu wa lami unapita katika eneo letu, hatukuelewa kwa nini barabara iliachwa. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu serikali wenyewe ipo na wanaona.
Tumeongea na mstahiki meya, lakini na wao kwa nafasi zao wametuambia watapambana kuhakikisha hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami, tupate muunganiko wa lami kuelekea kituo cha afya. Kwa hiyo juu ya kuwa viongozi wetu hawa wakuu, meya na mbunge wa jimbo la Mbagala, kuielezea hii njia ni sehemu ambayo wao wanaipambania na itajengwa, bado pia mimi kama mwenyekiti wa mtaa na muomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, kupitia miradi yetu ya DMDP ya kuboresha jiji la Dar es Salaam, basi waone kuna umuhimu wa Kijichi kutupa mradi japokuwa wa barabara hii kuelekea kituo cha afya na huku kuelekea Tazama Pipeline.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa siku chache zimesalia kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wakazi wilayani Lindi wamesema wako tayari kushiriki katika zoezi hilo. Zoezi hilo la uboreshaji linatarajiwa kuanza Januari 28, ambapo EATV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Lindi.
Linakupa uhalali. Kwa sababu gani nasema linakupa uhalali? Kwanza unakuwa umejihakikishia kama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa umejihakikishia kwamba kweli wewe ni mpiga kura halali, pia umetimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo mimi nawasihi tu vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuende kujiandikisha ili tufanye kitu ambacho tutakuwa tunakihitaji wenyewe.
Ile kura yako ni ya umuhimu sana, ili hoja yako au kile unacho yule mtu ambaye unaenda kumdhamini na kumwamini kwamba atakuongoza katika hiyo miaka 5 ni ile kura yako tu.
Hamtaweza kufanya kazi ninyi wenyewe. Wapo wenzenu wa serikali, wapo wenzenu wa vyama vya siasa na wadau wengine. Rai hapa ni kwamba nendeni mkatoe ushirikiano.
Katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tunategemea wakazi wote ambao hawakupata sifa wakati wa uboreshaji wa awamu iliyopita kuwa na sifa ya kujiandikisha kuwa mpiga kura watajitokeza kwa wingi katika uboreshaji huu, kwa sababu hatutamwacha mtu ambaye mwenye sifa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.